Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wananchi wamesisitizwa kufuata vyema sheria za barabarani wakati wanapotumia barabara ili kujiepusha na ajali zisizokuwa na lazima. Hayo yameelezwa na Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Suleiman Masudi Makame kwenye uzinduzi wa kampeni ya Lami Salama iliyoandaliwa na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja yenye lengo la kupunguza na kuondosha ajali za mara kwa mara katika mkoa huo, huko katika uwanja wa mpira Misuka uliopo Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema serikali imeweka miundombinu bora ya barabara ili kutumika kulingana na chombo kilivyopangiwa. Hivyo amewataka madereva na watumiaji wengine wa barabara kuzingatia matumizi ya leseni walizopewa na mamlaka husika.
Ni matumizi ya barabara kwa mujibu wa utaratibu. Ndugu zangu watumiaji wa barabara, kila mmoja kachukua leseni kwa mujibu wa kazi ambayo kakusudia kuifanya. Kama ni hivyo sasa, ni vyema tuangalie mipaka na matumizi ya leseni ambayo umeichukua. Kama umesajiliwa kwa ajili ya kuchukua abiria, gari ya abiria, ni vyema sasa ukafanya kazi ya kubeba abiria. Zile kazi nyingine ambazo ziko nje ya leseni yako, hizo kazi achana nazo. Na mimi niungane na mkuu wa mkoa sasa tuende nao sambamba wale wote ambao wanakiuka taratibu za leseni. Lakini nadhani mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani hakukwambieni, anayo mamlaka ya kukunyang'anya leseni hiyo aliyokupa kama utaitumia kinyume na utaratibu. Na ukiitumia kinyume na utaratibu, manake utakuwa umejiathiri wewe mwenyewe, ambapo kazi yako uliyojipangia ilikuwa ni kufanya kazi barabarani, lakini baada ya matumizi mabaya, na sheria ndivyo inavyoeleza. Ukiitumia vibaya leseni, mamlaka ina uwezo wa kukunyang'anya leseni hiyo, ingawa imeweka na taratibu nyingine za kuomba, mwenyewe yupo anaweza kuangalia zaidi. Niwaombe, nadhani wapo wawakilishi wa madereva wa daladala, bado yupo? Moja ya tabia za daladala ambayo inapelekea ajali zisizo za lazima ni wakati wa kumkimbilia abiria. Serikali ya mkoa niiombe tuweke vituo maalumu vya kupakilia abiria, na yule yoyote ambaye atakwenda kinyume na utaratibu huo. Na ndugu zangu, hili sigeni, hatulianzishi katika mkoa huu au Zanzibar pekee. Nchi zote duniani zinazojali usalama wa raia zake wameweka vituo maalumu kwa ajili ya kupakilia abiria. Sasa niwaombe na abiria wawe tayari sasa kusimama vituoni. Abiria tuwe tayari kwenda vituoni kwa ajili ya kusubiri gari kwa usalama wetu wenyewe. Ukitembea katika nchi zote duniani kuna vituo maalumu vya kupakilia abiria, na huwezi kupakia abiria au kushusha abiria nje ya kituo. Kwa hiyo madereva, tuachane na utaratibu wa kukimbilia abiria na kusababisha matatizo ambayo si ya msingi na si ya lazima. Abiria tuwe tayari na sisi kujirekebisha sasa, tujue wapi tunaweza kupanda daladala na wapi tutashuka daladala. Tumekuwa wavivu, tumekuwa tukijiendekeza kwamba lazima pale unaposimama na gari isimame hapo, lakini kwa bahati mbaya sana daladala hao hao hawakushushi pale unapotaka wewe, lakini wanakuchukua pale wanapotaka wao. Hebu tuache sasa huu utaratibu ambao tumeuzoea. Tumeambiwa tuache kwenda na mazoea. Sheria zipo, taratibu zipo, na tukianza kuzifuata tutaona matunda yake.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Juma Makungu Juma amesema uchumi wa taifa ili ukue, basi ni lazima watu wawe salama. Hivyo uwepo wa kampeni hiyo kutawezesha wananchi hao kuepukana na ajali zinazoweza kuepukika.
Mkoa wa Kaskazini Unguja una shughuli nyingi za kiuchumi. Kwa dhamira ambayo anayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili uchumi uendelee kukua, lazima watu wake wawe salama. Sasa ili kuhakikisha watu wake wanakuwa salama, kaja na wazo moja madhubuti ambalo linapaswa kuigwa na mikoa yote Zanzibar, la lami salama.
Wakati anasema lami salama pale wizarani, jukumu letu, moja kati ya majukumu mengi tulionayo ni ujenzi wa barabara na utunzaji wa barabara. Rais mstaafu Dr. Shein katandika hizi barabara ambazo tunazitumia sasa hivi, tunazijadili na namna ya kupunguza hizo ajali. Lakini Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ana mpango wa kutandika barabara kwa kupitia wizara hii ambayo katupa kazi ya kuisimamia zaidi ya hizi. Sasa ikiwa hizi maafa yake hayo ambayo takwimu tumezisikia, tunajiuliza, je, hizo nyingine zikitandikwa itakuwaje? Bila mpango madhubuti kama huu na endelevu itakuwa ni hatari.
Naye mkuu wa mkoa huo Ayubu Mohamed Mahmud amesema wameandaa mpango utakaowezesha wananchi kupata huduma ya usafiri kwa wakati na salama zaidi, huku akipiga marufuku matumizi ya kuchukua abiria kwa gari za wazi kuanzia mwezi ujao.
Tunachokihitaji ni kuwa na utaratibu mzuri utakaowezesha wananchi muda wote wawe wanapata huduma ya usafiri bila ya bughudha ya aina yoyote. Hili ndio la msingi. Kwa hiyo katika hili tutaweza kulipangia utaratibu mzuri, na niseme tu kwamba kwa niaba ya mamlaka, maana Mheshimiwa Naibu Waziri yeye alisema yale ya kwao wanayachukua. Kwa niaba ya mamlaka hii tunasema kwamba gari za keri, gari za Town Hiace na nyinginezo ambazo hazikuruhusiwa kufanya biashara hiyo, mwisho mwezi huu wa Machi zisitoke tena kwa kazi hiyo. Baada ya hapo, jeshi la polisi na mamlaka ya usafirishaji watachukua mkondo wao kuhakikisha kuwa wanawakamata. Na niombe sana kwenye hili, nisije nikapata simu ya mtu yoyote ambayo inakuja kuniomba kuitoa gari ya aina hiyo. Nikipata simu hiyo, kama adhabu ni kuziweka ndani kwa mwezi mmoja, nitaongeza na mwezi mmoja.
Nao madereva wa vyombo vya usafirishaji barabarani wamefurahishwa na uanzishwaji wa kampeni hiyo, kwani itafanya wawe salama katika shughuli zao wanazozifanya.
Inatufanya tuwe salama katika shughuli zetu za uendeshaji wa vyombo vya moto. Mimi ni mwenyekiti wa muda wa chama cha waendesha gari za private hire Zanzibar. Ninachosema, hongera kwako mkuu wa mkoa kwa hatua hii ambayo umeichukua ili kutufanya vijana au waendesha vyombo vya moto kuhakikisha kwamba tuko salama.
Tunawashukuru sana kuanzisha jambo hili. Tuna imani milango yote ya ofisi imefunguliwa, matatizo yote yatakwisha ya bodaboda. Pia tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kuanzisha hafla hii. Tuna imani tutakuja ofisini, yapo mengi tutazungumza, tuna imani utatusaidia.
Ahmed Abdallah, Zenji Online TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.